ZANDANII. Leo tumefungua kodi ya mzee wa Kudere ambayo amedere siku ya leo kuhusiana na John Raphael Bocco, nyota wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mshambuliaji huyu amekuwa akikiongoza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu sana, akiongoza kwa ufungaji hapa nchini Tanzania, alikadhalika pia kwa wachezaji wa hapa nchini Tanzania amekuwa akifunga magoli na amekuwa akiwazidi wenzake kwa kipindi cha muda mrefu. Hata pale ambapo amekuwa kwenye kiwango kibovu, basi amekuwa akifunga sana magoli ambayo amekuwa akiisaidia Simba Sports Club. Sasa kwa mujibu wa mzee wa Kudere, ameeleza kuhusiana na mvutano mkubwa ambao ulikuwepo kati ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na John Raphael Bocco. Ameeleza kwamba baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamegawanyika, kwamba wengine wanataka aondoke kwa sababu ni majeruhi na hivi karibuni pia kiwango chake kimeshuka sana. Kwa hivyo viongozi hawa wanataka aondoke ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Aidha pia majeruhi ni sehemu ambayo inatajwa kwamba viongozi hawa wanahitaji aondoke. Sasa kuna upande mwingine viongozi ambao wanahitaji abaki ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Miongoni mwa fakti zao ambazo wameziwasilisha ni kwamba wanataka abaki kwa sababu kwanza ni mchezaji mzuri ambaye licha ya kiwango chake kuwa kinashuka, lakini kuna muda ambao kinapanda na kuweza kuisaidia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia viongozi hao ambao wanakubali kwamba habaki ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, fakti yao ni kwamba ni kiongozi mzuri na ni kiongozi mwenye nidhamu. Aidha pia ni mchezaji ambaye ana nidhamu kubwa ya kuongoza wenzake. Ndio fakti ambayo wameiwasilisha mezani. Sasa ni nani kashinda? Viongozi ambao wanataka abaki ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndio ambao wameshinda, na of course John Raphael Bocco amesalia ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na unafahamu viongozi ambao walikuwa wanahitaji aondoke ni kwamba walikuwa wanasema kuna mrithi wake na vitu kama hivyo, lakini mrithi wake ni Kiombo ambaye tayari amekwisha kuomba kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na of course Singida Fountain Gate ni miongoni mwa klabu ambayo inatajwa kwamba atapelekwa pale kumkopo kutokana na maombi yake mwenyewe, kutokana na yeye anataka acheze zaidi. Kwa hiyo ameuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club uweze kumpa ruhusa ya kuweza kuondoka at least kwa mkopo ili aweze kuendelea kucheza. Kwa hivyo sababu kubwa ya John Raphael Bocco inasalia hiyo kwamba hakuna mbadala wake na hakuna mrithi wake ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Of course John Raphael Bocco amebaki na amesafiri kwenye kikosi ambacho kimeelekea pale nchini Uturuki kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michuano mbalimbali ya kimataifa. Mambo yako hivyo, na John Raphael Bocco anaendelea kusalia sambamba na washambuliaji wengine wa kimataifa ambaye ni Moses Phiri, Jean Baleke pia anaendelea kusalia kukipiga ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Utafahamu pia kuna nyota hatari sana ambaye anafahamika kwa jina la Willy Onana, nyota wa kimataifa kutoka nchini Cameroon. Mambo yako hivyo. Of course msimu ujao watashiriki michuano ya kimataifa. Super League pia ipo hapo mbeleni. Kwa hivyo John Raphael Bocco bado ataendelea kutegemewa, na unafahamu alikuwa mfungaji bora msimu wa mwaka 2020 na 2021 akiwapika washambuliaji Meddie Kagere, kadhalika Dube pamoja na nyota hatari sana ambaye anafahamika kwa jina la Chris Mugalu na vitu kama hivyo. Yeah, mambo yako hivyo. Of course tupe mtazamo wako pia kile ambacho unakifikiria kuhusiana na John Raphael Bocco. Ungependa asalie ama ungependa aondoke ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Apewe thank you ama aendelee kubaki? Tupe mtazamo wako kile ambacho unakifikiria, lakini kama bado hujaungana nasi kwa kusubscribe, hakikisha kwamba una subscribe. Habari nyingi zaidi za kimichezo utazipata hapa, si sehemu nyingine, ni hapa.